Ni dakika 90 za mchezo zimetamatika kutoka uwanja wa Azam Complex. Ndugu, vipi?
Salama, habari.
Sasa mbona kama umepoa mzee?
Ese. Ndo hali ya mchezo, ila hatuna jinsi. Kiukweli kile ambacho tumekutana nacho sicho ambacho tulikitegemea. Tunajua tuna ratiba ngumu sana katika michezo ambayo iko mbele yetu, lakini kiukweli tumeshinda, lakini sio kwa furaha, sio vile ambavyo tulitegemea.
Ina maana kiwango cha hii leo hakikukufurahisha kabisa?
Kiwango sio kibaya, isipokuwa nahisi labda wachezaji walicheza kwa tension kubwa kwa ajili ya kuangalia mechi kubwa zilizopo mbele yetu. Nafikiri sio vibaya sana, sio vizuri sana, ila hatujazoea hivi. Hicho ndo kinachotupa shida.
Au kwa sababu jana watani wenu walishinda magoli mengi na hii leo nyewe mlitarajia kufunga magoli mengi ili mwisho wa siku muweze kukaa sambamba?
Hapana. Hapana. Kwa Young Africa hatuko kwa ajili ya kushindana na mtu. Si tuko kwa niaba ya kutafuta kile ambacho kitakuwa kina faida kwetu. Ukiangalia hii ni hatua ya mtoano kwamba ili lazima ushinde ndio uweze kwenda stage nyingine. So sisi tulichokuwa tunakiangalia ni kumtoa Geita, twende kujiandaa kwa ajili na Singida United.
Kiwango cha hii leo kiupande wako umeridhishwa ama haukuridhishwa kabisa?
Kiasi fulani.
Kiasi fulani.
Yes.
Kipindi cha kwanza Cedric Kaze, kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga, alianza na Kennedy Musonda, Clement Mzize pamoja na Salum Abubakar Shwaboy. Plani zake zilionekana kama vile zimeferi. Kipindi cha pili akaja na Aziz Ki Stefano pamoja na Fiston Mayele pamoja na Jesus Ducapel Moloko. Baada ya kuingia hawa watu watatu kipindi cha pili, wewe binafsi uliona ile Yanga ambayo wewe ulikuwa unaifahamu?
Kwa namna moja ama nyingine kulikuwa na mabadiliko, ila kiukweli Kaze amekuwa anapata changamoto kubwa sana anapoachia kukipanga hichi kikosi, kwa sababu nahisi sijui wachezaji anashindwa kuwa na selection nzuri tofauti na akiwepo Nabi. Ukiangalia kipindi cha kwanza alivyomwanzisha Musonda, Clement, Moloko pamoja Kisinda pamoja na nani huyo? Na Sure Boy. Kidogo pattern yao imekuwa ina changamoto. Ukiangalia hapo wings ya Kisinda ilikuwa haipigi cross. Tulishazoea namba 3 wetu anakuwa Lomalisa anapandisha timu. Sasa leo hakuwepo. Ndio maana uliona hata mashambulizi kule, ndio maana ulimuona Msiza, Musonda akawa kama wanazurula tu. Lakini alipokuja kufanya substitution kuingia Mayele pamoja na Aziz Ki, kumekuwa na mabadiliko kwa sababu Azizi ana tabia ya kupiga na Geita wakawa sasa wana off tofauti na mwanzoni.
Baada ya kuingia watu hao watatu ilionekana kwamba mmepata penati. Kwa wewe upande wako ilikuwa ni stahili ile penati?
Of course ni inastahili kwa sababu ni madhambi ambayo yamechezeka na amechezeka ndani ya box. Kwa hiyo chochote kitakacho, yani madhambi yakichezeka ndani ya box hakuna means nyingine. Ni penalty direct.
Lakini kwa nini refa akaamuru kumpa nyekundu lakini ile foul akaitoa nje?
Ni yeye mwenyewe aliamua kufanya kama vile kuwapa favor Geita.
Kuna mashabiki wa Simba limeonekana kuna fukuto baada ya kutokana ile kadi nyekundu, imesemekana kwamba kuna Tigo Pesa, wanasema kwamba kuna Airtel Money. Kwa nini kipindi cha kwanza hamkufanya hivyo, kipindi cha pili baada ya kuona kazi imekuwa ngumu mmekuja na plani nyingine?
Shehe, nikwambie kitu kimoja. Kwa kwetu sisi Tanzania, nafikiri hivi vitu kwa hizi klabu mbili Simba na Yanga vimeshakuwa kawaida. Simba jana kashinda, sisi tulisema Tigo Pesa. Leo sisi red card, watu wamesema Tigo Pesa. Kwa hiyo imekuwa ni kama tabia. Akishinda Yanga Tigo Pesa, akishinda Simba Tigo Pesa, akishinda huyu kakutana na mbovu, akishinda huyu kakutana na mbovu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, tunashindwa yani kufikia stage kusema kwamba huyu ameperform kwenye kiwango kizuri, huyu ameperform kwenye kiwango cha chini. Hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo tumekuwa na yale mazoea ya kufikiria kwamba kila watu wakifanya vibaya wanakuwa wamefanya nini? Wameongwa pesa.
Kiwango cha hii leo Yanga itoshe kusema kwamba ni kiwango kinastahili kwenda kuponeshea Rivers United?
Hapana, hapana. Kila mechi ina approach yake. Hii si ni approach kwa ajili ya Geita. Bando hili huwezi kumpelekea Club Africain. Bando hili kama hili huwezi kulipeleka kwa Simba. Bando hili huwezi kulipeleka kwa Singida. Bando hili huwezi kulipeleka kwa nani? Kwa Kagera. Lazima kila anayekuja mbele yako lazima uwe na formation naye. Ndio maana ukaona kocha alianza na kikosi kile kisichokuwa kinaeleweka, ili mradi kuwafanya wao wasipate nini? Usichokijua, amewaweka tension watu ambao wako nyuma yetu. Kagera, mchezo unaofuata anacheza na Kagera. Kwa Kagera Sugar alikuwa amekaa kwa tension kuangalia Yanga leo atachezaje. Licha ya Kagera Sugar. Akitoka Kagera Sugar anayefuata nani? Mnyama. Kwa mnyama naye pia akakaa anaangalia leo Yanga watafanya nini. Kwa ndio maana makocha wetu wamekuja na akili ya ziada. Ngoja tuwavuruge ili wasitoke na chochote.
Wasige mwili.
Sasa Simba sisi tushajua hana tofauti. Angalia sisi leo kina Mayele kina Aki wote wamekaa nje. Mwambie Simba afanye hivyo.
Tunaiona Yanga inaelekea wapi sasa?
Kwenye mashindano gani she?
Ya kimataifa na hata hapa ndani.
She sisi tunacheza finali.
Ya ipi?
Ya Federation tunacheza finali.
Azam Federation.
Ligi kuu tushamaliza. Ligi kuu tushamaliza NBC ngoma inabaki pale pale. Hizi kombe mbili hizi. CAF tusipocheza finali nusu finali.
Kwa Yanga
Ili tunalitetea tena tunaliacha nyumbani. Kwa kombe geni si kwetu ni CAF Champion. Lakini haya mawili yanabaki nyumbani, hiyo haina shida.
Shukrani.
Shukrani sana.